Ulemavu si ugonjwa. Kauli hii imejidhihirisha wazi kwa kijana huyu mwenye ulemavu wa macho. Licha ya vipaji vingi alivyonavyo, lakini kipaji cha kutangaza mpira kimekuwa kivutio kwa kiasi kikubwa.
Lakini pia bado golikipa Musa Kamara anazidi kuaminiwa na Fadlu Davids. Ukiangalia pia Khalid Aucho ameanza kama pivot kwa upande wa Yanga. Kipenga cha mwamuzi Ramadhani Kayoko kinaashiria dakika zinakwenda kuanza katikati ya dimba sasa, weka pasi upande wa pili, lakini kwenda kupoteza kule, anamiliki sasa ni Debora Mavambo Fernandes. Weka pasi upande wa pili, Mavambo tena na penetrate pasi upande wa pili, lakini kwenda kudhibitiwa na Ibra Baka Ibra. Haya, Dickson Cho cheza na goalkeeper wake Djigui Diarra Spring Protector, weka upande wa pili kwa Yao Kouassi Attohoula, anakata mstari wa katikati, pitisha pasi upande wa pili, Duke Abuya anakwenda kumwekea sasa Maxi Mpia Nzengeli kwenda kupoteza nje kule. Uwezo wake au setup yake hii kwenda kukataa kidogo tu Maxi Mpia Nzengeli huyu mchezaji kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haya, Musa Kamara cheza na Shomari Kapombe, wekea Mohamed Hussein Zimbwe Junior upande wa pili. Haya, nani huyu? Chamou Karaboue katikati ya dimba, Debora Mavambo mwekea ni Fabrice Luamba Ngoma huyu kwenda kupoteza mali. Haya, imepokonywa Khalid Aucho, weka upasi wa pili, weka kule Maxi Mpia Nzengeli anamsalimu golikipa Musa Kamara kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na golikipa anaitikia kazi iendelee. Maxi Mpia Nzengeli, chop nzuri kweli kweli ile. Haya, mwamuzi Ramadhan Kayoko anamwambia njoo kati brother, na mbungi inakwenda kuanza upya. Simba 0 Yanga 1 katika dimba hili la Benjamin Mkapa, na mali imekwenda kumalizika siku nyingine.
Asante sana, tumpongeze sana kwa makofi tafadhali. Wewe unatisha, ungejua MC kwamba yuko Simba wala usingethubutu kutangaza hivyo, lakini hongera sana, umefanya kazi nzuri. Huyu ni mwanafunzi kabisa, haoni kabisa kabisa, lakini mwenye uwezo wa kusikiliza na kusikia, hatimaye ameweza kufanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba ametangaza mpira. Hivyo basi tumuongezee makofi jamani, tafadhali eh? Tumuongezee makofi.
Kwa majina anaitwa Ramadhani Ibrahimu Agustino, nasoma katika shule ya Mtakatifu Pamakio, shule jumuishi, shule ya sekondari, niko kidato cha tatu. Kiukweli najisikia vizuri sana kuwepo hapa kwa sababu kwanza nipende kuipongeza serikali kwa sababu imeweza kuwezesha hii hafla ambayo inahamasisha elimu jumuishi ambapo wanafunzi wote tunasoma sasa. Lakini pia najisikia vizuri kwa sababu sasa hata sisi tunaweza kusoma kwa sababu zamani tulikuwa hatuwezi kusoma. Kwa shuleni kwetu sisi shule yetu ni jumuishi kama nilivyoweza kusema, tunasoma wote wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum pia wanasoma. Lakini pia mazingira ni rafiki kwa watu wote, yani wenye mahitaji maalum na wasio na mahitaji maalum. Lakini wanafunzi pia wananichukulia vizuri kwa sababu katika kuinteract nao tunaweza tukafanya vitu vingi zaidi ambavyo pasipokuwa na uhamasisho ambapo wa elimu hii maalum, yani ina maana kusingekuwa na moyo wa wanafunzi hao ambao wanaweza kujitolea kuweza kunisaidia, wananisaidia sana. Kwanza kabisa shule yetu inatoa elimu ya lugha ya alama kwa ajili ya kuweza kuwasiliana na wenzetu wasiosikia, yani viziwi. Lakini pia inafundisha maandishi ya Braille kwa ajili ya kila mtu kuweza kuelewa nini kilichoandikwa na asiyeona aliandika. Kiukweli mimi kutangaza mpira nilianza toka zamani sana, lakini sikuweza kujigundua kama na hicho kipaji. Baada ya muda kidogo nikajitambua kwamba na hicho kipaji, nikaanza kujaribu na nikaweza. Sasa nakitumia.
Lakini pia tuna Tupe, naomba na wao tupigie makofi tafadhali.
Kwa sasa kidogo kidogo kinaniingizia kipato ambacho cha kuweza kujikidhi mahitaji yangu mimi kama mwanafunzi shuleni.
Wana BOG, tafadhali wametusaidia sana, nao naomba tuwapigie makofi.
Popote ambapo tamasha linaweza likatokea, naweza nikaenda kuperform kitu changu hiki ambacho ninacho.
Lakini baada ya hapo baadaye nitaendelea kutaja baadhi ya
Kwa sasa sijaweza kujua kama kuna mazingira rafiki sana kwa kipaji changu, kwa sababu kipaji changu kinahitaji macho ya kuweza kuona, lakini mimi naweza nikatumia masikio nikasikiliza alafu nikaja kurudia kile ambacho kilifanyika. Kipaji changu hawakichukulii sana, kwa sababu wengi sana pale shuleni wanaweza kuimba sana na kazi nyingine, lakini pia ni mimi tu peke yangu ndo na uwezo mkubwa sana wa kutangaza mpira. Kwa hiyo hawakichukulii sana kama kinaweza kuwa kina faida mbeleni. Kwanza miundombinu kadhaa kadhaa iweze kuanzishwa na kurekebishwa ambayo iliyopo.
tuwapigie makofi
Kwa mfano mtu labda ana kipaji cha kuimba, lakini katika kuwa na kipaji cha kuimba hana mtu wa kuweza kumsaidia ili kufikia kipaji chake cha hicho cha kuimba. Kwa hiyo itabidi kwenye matamasha kama haya apate nafasi ili aweze kuperform, aweze kuonekana. Kwa mtu akipata mtu wa kumwezesha kuweza kufikia ndoto zake itakuwa ni vizuri sana na italeta chachu ya maendeleo katika taifa letu. Kutangaza mpira inahitaji mtu aweze kuona nini kinafanyika uwanjani. Kwa hiyo ni ngumu kidogo kusema miundombinu gani, kwa sababu yanayohitajika ni macho ili kuweza kuona mchezaji anapiga mpira wapi, anamwekea nani, au amefunga au ametoa nje. Kwa hiyo ni ngumu kidogo kusema miundombinu gani iweze kurekebishwa au iwepo ili kuweza kufanikisha kipaji kama hiki. Namba zangu za kunipata kwa sasa ni za mkuu wangu wa shule ambazo 0682 66 79 67.
kuhakikisha elimu jumuishi inafika kwa watoto wetu wa Tanzania. Naomba sasa vijana wafanyakazi wakati matangazo yakijiandaa kuweka
Karibu katika dakika 90 ya mechi ya kibabe, wekundu wa Msimbazi dhidi ya wananchi Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa. Dabi ya Kariakoo, dabi ya tano kwa ukubwa barani Afrika, dabi yenye hadhi ya kimataifa. Watu wengi wamejitokeza kutazama dabi hii, na mimi ni Ghalibu Mzinga katika dimba la Benjamin Mkapa live. Mwamuzi wakati Ramadhan Kayoko kwenda kuweka kipenga mdomoni kuashiria dakika 90 zi karibu kuanza. Kipenga kinaashiria dakika zimekwenda kuanza, dakika 90 za kibabe kwelikweli, dakika za jasho na damu. Wanaume 22 katika dimba la Benjamin Mkapa. Upande wa pili sasa akapitisha pasi ni Clement Francis Mzize kwenda kuweka pasi yao kwa Setola, lakini kwenda kukataa vizuri kabisa na mali na kwenda kupotea. Haya, kwenda kumiliki sasa Simba hawa katikati ya dimba. Debora Mavambo Fernandez kaweka kwa Muzamiru Yasin. Jina Mudathir Yahya na Muzamiru Yasin yananichanganya kidogo kwa sababu ni baadhi ya sura ambazo ziko kwenye Quran. Haya, Mudathir Yahya Abbas cheza na Khalid Aucho nyuma kabisa huku kwa Dickson Job.
Ni pamoja na ndugu zetu kutoka
Ibrahim Baka Ibra Abdullah weka pasi upande wa pili kutafuta ni Shadrack Boka, kapitisha mali upande wa pili. Clement Francis Mzize kaipitisha tena kwa Pacome Zouzoua, anajaribu kupunguza lakini Mohamed Hussein anamwambia tulia brother. Hii ndio inathibitisha ukapteni wangu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ka clear makosa. Haya, Musa Kamara cheza na Shamo Karabwe. Haya, Karabwe kapitisha pasi upande wa pili huku kwa Kibu Dennis Prosper. Naam, imekubali sasa, kamwekea ni nani huyu? Joshua Mutale, training ya SGR kama unavyomuita. Haya, Joshua Mutale kapitisha pasi upande wa pili, ni nani huyu? Leonel Ateba
sera na mitaala ya
alijiposition tu kidogo, mali imemkuta pale pale alipokuwa amesimama kwenda kumwambia Diarra, vipi brother, vipi brother. Hii ndio utamu wa kutoka Cameroon, ndio huu hapo, kwenda kumwambia brother, chukua hiyo, na Diarra anamwambia brother, hapo siendi. Kule anakotagia njiwa ndiko anaweza kumweka Leonel Ateba. Hii ni burudani kwa wote.
Katika maadhimisho ya miaka 30 ya elimu jumuishi, iliyofanyika katika shule ya elimu maalum Patandi jijini Arusha, watu wenye ulemavu wamepata nafasi ya kusherehekea kadri walivyoweza.
Japo ana udhaifu, lakini moyoni mwake
Japokuwa mwilini mwangu nina udhaifu, moyoni mwangu niko salama.
ndio
Najua ana mpango nami Bwana. Nilivyo ni mapenzi yake Mungu. Najua ana mpango nami Bwana. Nilivyo ni mapenzi yake Mungu. Amenifanya nilivyo, amenifanya nilivyo, moyoni mwangu ninayo amani.
Wageni mliofika, wageni mliofika, shereheni karibuni, mjisikie
Hakika kama vile ni nyumbani, msiwe nayo mashaka,
Msiwe nayo mashaka, msiwe nayo mashaka, mjisikie amani.
Elimu ni haki yetu,
kila mtu apatiwe.
Twashukuru serikali,
Tashukuru serikali, tashukuru serikali, shule nzuri kujengea, elimu ya maadili, hakika twafurahia.
Kwa kila hali na mali,
Kwa kila hali na mali, kwa kila hali na mali, walimu watupatia elimu ni yetu, kila mtu apatiwe.
haki Elimu yetu maalum,
Elimu yetu maalum, elimu yetu maalum, serikali ya ijali inaona umuhimu walemavu kutujali,
watupatia elimu,
watupatia elimu, watupatia elimu tena iliyo halali. Elimu ni haki yetu, kila mtu apatiwe.
Jamii ikitazama,
Jamii ikitazama, ikitazama, kupotea inaweza.
Elimu ni haki yetu, kila mtu apatiwe.
Elimu ya
jumuishi,
Elimu ya jumuishi, elimu ya jumuishi, wote na itolewe.
Duniani tunaishi sawa, mimi hata wewe, hiyo bado haitoshi,
Hiyo bado haitoshi, hiyo bado haitoshi, tuelewe.
Elimu ni haki yetu, kila mtu apatiwe.
Cha umoja wa makabila hakika nchini hatuna haja kujua unakotoka. Wageni wanapokuja kwetu wanafahamika. Bado hatujampata mzee kama Nyerere. Taalumani mwalimu alifundisha shuleni, Alifumua elimu mfumo wa kikoloni, watu wakapata hamu, hamu ya kwenda shuleni. Bado tunamtafuta mwalimu kama Nyerere. Alihimiza elimu watu kujitegemea, kwa hiyo twamuheshimu, mengi alitufanyia. Tumepata ufahamu na kulima tunajua, bado tunamtafuta mwalimu kama Nyerere. Lugha ya taifa ili Mwalimu alikuza, ya kwanza ni Kiswahili, ya pili Kiingereza. Kutumia Kiswahili kila mtu anaweza, bado tunamtafuta jasiri kama Nyerere. Kwetu hatuna udini pamoja na ukabila, watu wote wana dini ila sio utawala. Aliupinga udini akapinga ukabila, bado tunamtafuta jasiri kama Nyerere. Ni mwingi wa falsafa mwalimu wetu Nyerere, pia ana maarifa shujaa wetu Nyerere. Hizo ndizo zake sifa mzee wetu Nyerere, bado tunamtafuta jasiri kama Nyerere. Siasa ya kijamaa ni sera yake Nyerere, vijiji vya ujamaa alianzisha Nyerere, mashamba ya ujamaa alifungua Nyerere. Hakika tutayaenzi mazuri yake Nyerere. Ukitamka amani bara hili Tanzania, bara hadi visiwani utulivu umejaa. Alihubiri amani, watu wakaipokea. Hakika tutayaenzi mazuri yake Nyerere. Alifungua viwanda vya aina mbalimbali vya kusindika matunda, watu kulinda miili. Hata pamba tunapanda tuzipate suruali. Hatutaonana tena, kwa heri Baba Nyerere. Tuliupata uhuru mwaka 61, akaitangaza nuru haraka bila kungoja. Kutafuta uhuru alizipeleka hoja. Hatutaonana tena, kwa heri Baba Nyerere. Shairi hili limetungwa na mimi Mwalimu Bahati Sanga, nafundisha somo la historia Tabora Boys.
Asante sana, tumuongezee makofi kabisa.
Maana kila mmoja aliyezaliwa ni haki asome, na elimu inapaswa itolewe kwa wote bila kujali kabila, umri wala dini. Serikali imetujali ikatoa na elimu bure, kilichobaki ni sisi kwenda shule, kuondoka ujingani. Tusome, tuacheni mzaha shuleni. Ukifika kitabu shikilia, utaona faida zake mbeleni. Tusome, tuacheni mzaha shuleni. Ukifika kitabu shikilia, utaona faida zake. Oh, kamwe usije muacha elimu, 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 mshike usije mwacha elimu, elimu niwe mkombozi wa taifa. Elimu, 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 usije mwacha elimu, Elimu ndiyo chanzo cha maarifa, hata maandiko yaeleza kuwa elimu ni uzima wako. Oh. Kupitia elimu waweza kupata manufaa makubwa sana. Unaweza kuwa ni kiongozi mkubwa mwenye heshima kwenye taifa. Tusome, tuwacheni mzaha shuleni, ukifika kalamu shikilia, utaona faida zake mbeleni. Tusome, tuwacheni mzaha shuleni, ukifika kalamu shikilia, utaona faida zake. Oh, kamwe usije muacha